Wanachama wa KMPDU hii leo walianzia siku yao mbele ya jaji wa mahakama ya viwanda Helen Wasilwa aliyetoa amri ya kukamatwa kwa maafisa wa muungano huo. Hii ni baada ya maafisa hao kukosa kufika mahakamani kwa maamuzi ya hatua za kinidhamu dhidi yao baada ya kupatikana na hatia ya kukaidi amri ya mahakama.
So they were supposed to be here and they are not here.
Jaji Wasilwa aliamuru maafisa hao kujiwasilisha au kufikishwa mahakamani na maafisa wa polisi mnamo siku ya Alhamisi wiki hii. Maamuzi yaliyosababisha maandamano kwa wanachama waliokuwepo kotini, wakaelekea moja kwa moja hadi katika ukumbi wa Railways walikoapa kutotishika kamwe.
Hii mchezo wa paka panya huku warrant of arrest nini, that is null and void.
Oluga akionekana kukejeli mkutano wa magavana uliotishia kuwafuta kazi ifikiapo Jumanne wiki hii.
All county government to issue them with show cause letters why action should not be taken on them.
And I saw the people who are announcing that they will sack you are the ones who look like they are going to be sacked.
Lakini je, kuwafuta kazi madaktari kunawezekana? Kiwango cha sasa cha takriban madaktari 5,000 nchini tayari ni kinyume cha matarajio, kwani hilo linaacha daktari mmoja kuwashughulikia wagonjwa 17,000, kinyume na matarajio ya Umoja wa Mataifa kuwa daktari mmoja anafaa kuwashughulikia wagonjwa 1,000. Kulingana na KMPDU, serikali imekataa kimakusudi kutekeleza mkataba wa makubaliano ikisema kuwa itachukua asilimia ndogo sana ya shilingi bilioni 150 zinazotengewa sekta ya afya kila mwaka.
Sasa madaktari wakiomba 0.8% watibu 99% of Kenyans, ati wanashikwa.
No CBA can see the light of the day without the input or recognizing the existence of the county governments, which employ close to 80% of the doctors.
The doctors have not run out of options, okay? What next is implement the CBA.
Huku kila mwamba ngoma kati ya serikali na madaktari akiendelea kuvuta kwake kila uchao, mwananchi wa kawaida ambaye anazidi kuumia katika vituo vya afya vya umma anahesabu siku zinazoingia 38 hiyo kesho. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.